Bila shaka mtazamaji na msikilizaji wa Radio 47, na kuja kwa Kenya Kenya nikiwa eneo kama kawaida na jopo langu kuweza kudadavua maswala ya mechi kibao tu ambazo zimepigwa weekendi, lakini kubwa zaidi ni kwamba Liverpool wanaitwa kwamba mabingwa ambao wameweza kunyanyua taji hilo baada ya miaka 35, taji lao la pili. Jamani, wawekezaji, mashabiki wa Arsenal, sijui mnaendeleaje na hali. Hata hivyo, kama kawa nitakuwa napiga gumzo na washikaji wangu ndani ya Chambua Game. Tuangalie hasa Liverpool kuchukua ligi inamaanisha nini kwa shabiki wa Arsenal. Maanake ni misimu mitatu anamaliza katika nafasi ya pili. Nianze msemaji wa Chelsea Man Atwoli. Lakini kabla Man Atwoli, hebu ungependa kusema nini kuhusiana na ligi kwenda kwa mwana Liverpool?
Sawa, unajua hiyo ni kitu tumezoea. Mwenye wanapigania na yeye hapo namba 2 ni mtu tumezoea next season. Next season Netflix. Sasa hiyo si kitu mgeni. Acha tu Liverpool ibebe Premier League, tena hii Champions League na ngoja ya Mala bebe ama Shanakulu, tunajua mwenye Champions League Arsenal ama Kvaratskhelia. Juu Arsenal si timu ya vikombe. Acha tu ipanguze kabati.
Asante.
Ipanguze mende.
Tena kwa mpigo zaidi niko na shabiki wa Arsenal. Unajitetea kwa anaitwa Manchanzu Brighton mwenyewe anasema kwamba wao kama Arsenal wanangoja msimu ujao. Itawezekana rafiki yangu ama iliwaponyoka?
Kama hii season ukiangalia kikombe litoka mapema, injuries ni nini, lakini si ati kikombe litutoka, hii ilikuwa season yetu. Next season tunaanza upya, hakuna injuries na I hope next season tunabeba. Next season yetu. Hii wamebahatisha hii.
Labda tu nikuulize, unahisi kwamba Arsenal alikosa wapi? Alianza kuteleza vipi ndio kupoteza ligi? Manake alianza uzuri akaonyesha kwamba ana uwezo wa kunyanyua, alafu baadaye akaanza kuteleza akapigwa na West Ham.
Unajua kupigwa kwa Arsenal imeletwa na kukosa hiyo consistency ya ushindi. Kushinda leo, kushinda kesho, kushinda leo, kesho nyingine ndio haikukua. Unapata mchezaji kama Bukayo Saka. Bukayo Saka nani amtegemei kwa Arsenal? Si hakuna. Angalia kina Calafiori wameanza msimu kama washapata injury. So kuna ulegevu kidogo pale nyuma. So unapata imekuwa ngumu Arsenal kustahimili pale. So next season I hope tutakuwa wote na next season ndio yetu. Sasa next season tunabeba. Next season ni yetu sasa.
Labda utazungumzaje swala la mshambuliaji Kai Havertz, Gabriel Jesus, majeraha yaliyoandama, imetumia Kemerino kama mshambulizi. Je, mnawazia kwamba mngependa Arteta angalau amlete mshambulizi?
Tunataka mshambulizi. Tunataka mshambulizi vibaya sana. Kuna akina Gyökeres, washambulizi wazuri. Moja Kai Havertz ni midfielder, anakuja nyuma kucheza mpira, anarudisha ball nyuma akipata chance, si mzuri wa kuutilize hizo chances. Angalia mtu kama Ojiland kweli. Mtu kama Gyökeres. Striker matata akipata ball anaweka kwa net. Isak bado. Isak ni ndo chipukizi bado anakuja kuja bado. Nataka mtu kama Gyökeres, Lewandowski, watu wako na experience.
Harry Kane.
Harry Kane. Watu waweza tushindia ligi.
Asante. Niseme naye msemaji wa Liverpool mwenyewe mwenyewe. Njoo nieleze mambo vipi? Bingwa angalau wanakupigia makofi ndani ya Eriano Kola.
Hata ukiangalia kifua chenyewe kimejaa. Kifua kimejaa sasa nimeunga.
Ndio.
Nimekula sembe niko freshi. So mimi nataka niwaambie mmeona cha kimefanyika. Mlikuwa mnasema ati vikombe tatu vimeenda, ligi inaenda pia. Nadhani mmeona. Si England hakuna mtu anaweza compete naye. Saizi hakuna mpinzani. So mimi nimetumia pesa zero zero money kubeba ligi. Juu hakuna signing nilifanya nikianza season, unaona? Labda coach kuleta manager peke yake, lakini na hiyo zero signing nimebeba kikombe nayo. So si lazima ati nikuwe na pesa ndio nibebe.
Ungependaje kuambia ujumbe kwa washabiki wa Arsenal?
Mwana Arsenal mfanye zoezi pia, nataka nifanyie zoezi game inakuja nicheza nyinyi, nitafanyia zoezi vizuri niwapige tano, mwende mkapumzike. Tena mngoje season mje niwapige zoezi. Nyinyi mtaleta kugaagaa na vikombe tunachukua. Mnagaagaa navyo tunachukua rahisi.
Tena kwa mpigo Radio 47 90 plus Eriano Kona. Niko na msemaji wa United. Unazungumziaje Liverpool kubeba ligi kabla kuangalia timu ya Shabana?
Hii Liverpool tuliona ilibeba ligi kitambo, si eti imebeba leo ama lini. Ilibeba ile siku West Ham iliweza kushinda mwana Arsenal bao moja. Hiyo ndo tulijua Liverpool ishachukua kikombe. So hii ni mambo tulikuwa tumejipanga nayo. So si kama Manchester United tuliona tu Liverpool ishachukua kikombe, si tunaendanga tu mazoezi kwa uwanja. Kama jana tulikuwa huko Bournemouth tukapiga mazoezi, tunangoja makala ya Europa. Ndo sasa si mambo na ligi tuliona ilienda, ni mazoezi tu, sasa tumejipanga. Utaona pale na Bilbao mazoezi tushajipanga kabisa.
Unasemaje Atwoli?
Ajua acha mtu wa United ifai iongee kitu, anasema ako mazoezi. Hiyo Carabao akinyang'anywa, atasema ako mazoezi gani?
Carabao hapa.
FA. Kama ni FA ukinyang'anywa sawa, hiyo Europa, hiyo Europa ukinyang'anywa utaongelelea nini?
FA tuongelele. Kuja kwa point.
Lucky, sikiza
Nyamaza.
Wewe unacheza.
Lucky.
Unajua
Hapa ni unajua hapa ni kwa TV na nilikwambia hatukweli saa ingine tukiongea kuanga na heshima.
kwa timu kubwa.
Juu Manchester ikiongea unakuwa na heshima sababu sisi unaangalia zile kile kikombe tuko penye tuna ile kikombe tunachezea wako kwa makundi. Sasa sisi watu wa Europa wakiongea inafaa unanyamaza, unatupia heshima kidogo. Sawa?
Sawa.
Sasa sisi kama Manchester hatuna wasiwasi. Ligi ishaenda, jana harusi ilifanyika. Mtu alishavalishwa pete. Sasa sisi hatukimbizi. Mwanamke sasa akishaolewa ameshavalishwa pete, sasa wewe uko hapo tu bado na nyuma yako unakimbiza nini? Sasa sisi tunataka kusema aje, si kama Manchester tuko pale Europa na tuko na wima, tuko na imani tutabeba.
Asante.
Alafu nataka kuambia mtazamaji wa 90 plus Conference, kijana kutoka Manchester United Antony ananyanyua
Tutabeba.
Hiyo ni ndoto.
kabisa.
Asante.
Ukumbuke Arsenal bado ligi tujamaliza ligi, msimu bado hujaisha, tuko kwenye semi-final ya Champions League.
Ndio.
So ujue kuna kitu tunawania sasa hii. Hii season Arsenal tunaenda Champions League. Hiyo take the bank.
Champions League.
Hiyo tunaenda nayo.
Ya wapi? Ya wapi? Ya Burundi. Tena kwa mpigo zaidi mtazamaji Radio 47 TV 47 Heriano nikiwa na washikaji wangu, tukutane tena kiwanjani majaliwa yake Mwenyezi Mungu.